Miongoni mwa timu zinazofanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, huwezi kuacha Yanga ambao leo wameibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini mashabiki wao pia hawajawa nyuma, wamekuwa na style tofauti tofauti ya kuja kushangilia timu yao. Hawapo wamevaa mataulo na kwenda kuisapoti timu yao.
Yeah. Eh bana, kama unavyoelewa, hii ni slogan yetu na ndio staili yetu ya ushangiliaji. Tumetafuta tofauti, sisi ni mashabiki wa Yanga kutokea ndani mpaka wapi?
Nje.
Mpaka nje. Unaelewa vizuri? Na humu sio kwamba unaona tu kuna nini? Kuna vitu tumeweka humu.
Sabuni, mswaki,
Kuna sabuni, mswaki na kila kitu.
hadi ogeo lipo humo.
Yaani kwamba tukiingia tumekuja kuteleza. Si umeona ngapi zile?
Nne.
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 Unazionaje? Likikupata limekuja na matakataka.
Aliji peke yake.
Wewe unaziona kama goli, sio goli, imekuja na kero, ghadhabu na leo kasirika, sio Mtibwa Sukari tu.
Wengi.
Mpaka Simba nao wamechukia kwa sababu kazi yao ni kutuambiaga mabovu tu. Kwa hiyo sio magoli peke yake. Na kero na kila kitu. Likikupata linakuja na kila kitu.
Aliji peke yake.
Na tukisema ishi mpaka iishe.
Aishi mpaka iishe.
Kwamba 4G zimewaghadhabisha watu.
Kumbe unaijua hiyo. Wewe unaona mwenyewe. Wametoka huko, wamekuwa wachungu, sukari imezidi leo.
Sukari kizidi inakuwa chungu.
Kumbe hujui, hujui kujaribu.
Yeah, ndio iko hivyo.
Hujui kujaribu. Sukari kizidi na kuwa chungu, si unaona hapa hawanogi tena.
Wameteseka na pira Gamondi.
Wewe acha masiala. Wewe ukiangalia kigoli chao kenyewe kile. Sona. Jamaa alikuwa anajaribisha ile. Jamaa kwa jaribu, ngoja nijaribu kwanza kidogo. Sisi hata tulihesabu.
Goli gani lile? Sio kujaribu. Yule alishaona dakika zinakaribia kuisha. Kama baba tu nibutue mpira uishe.
Ndio kujaribu kwenyewe.
Mungu nisaidie. Si umenielewa blaza?
Kwa walikuwa wanajiokoa.
Yaani yule alijiokoa kwenye matatizo kwa sababu sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia, kuipa motivation timu yetu, si ndio?
Yeah.
Kama ulituona tulikuwa upande wa pili, si ndio, wa goli, si umenielewa? Tunashangilia. Mtu wa kwanza kumuimba leo alikuwa ni Skudu Makudubela, kama ulisikia.
Na alichokifanya
Na alichokifanya ushahidi tosha, si umenielewa?
umekiona?
Na tukaimba bado moja. Ile bado moja akaona yeye dhahma isije kuwa nyingi, karuka juu kamtia kipepsi baka, si umenielewa? Hii refa kaona ngoja tu nibutue mpira uishe, si umenielewa? Nibutue, Mungu nisaidie. Diala analalamika, chuma inaingia. Ilikuwa asante Mungu.
Kwa hiyo mateso hayo wataendelea kuyapata.
Bado.
Mkishangilia hivi hivi.
Bado.
Hivi hivi.
Bado.
Na unasikia nikwambie kitu sawa? Hii hapa sisi tunahesabu kama lashalasha.
Mazoezi.
Kazi wanayo Medeama.
Mvua bado.
Si wanakuja? Hebu wewe mtabiri tuambie wanapiga ngapi?
Tunapiga tatu
Wewe ni mtabiri.
Mbona kama mechi ya kule ilikuwa ngumu huku mmeirahisisha mtabiri.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
hivyo yani, hamna mkate mgumu mbele ya chai.
Kwa hiyo watazioga.
Watazinawa, wataogelea.
Na sabuni tumekuja nazo. Tumekuja nazo. Sio ukiona mataulo maana yake tunakwenda kuoga. Hiyo inaeleweka, hamna ambaye hajui. Tunakuja kuteleza sabuni, unaelewa maana yake tunatelezesha. Tunatelezesha. Leo bro tumefanya maajabu.
Mengi sana.
Tumetoka nyumbani tukiwa tunasema kabisa Skudu leo lazima na yeye atie goli. Tumetoka nyumbani tukiwa tunania naye, tukasema tumuimbe uwanjani, tumotivate, kumuonesha kwamba tuko naye. Kama ulikuwa unasikia pale Skudu, Skudu.
Makudubela Skudu.
Unaona alichokifanya?
Skudu Makudubela.
Ule wa mbali ule ulipigwa wa kamba. Lile litawauma kuliko magoli mengine yote.
Msimu tangu uanze.
Mimi nakwambia, niamini mimi.
Msimu tangu uanze hajashuhudia goli ile.
Ndio nakwambia hivi, itawauma kuliko magoli mengine yote.
Naomba nikuweke sawa. Naomba nikuweke sawa. Naanza kuwachambua kwanza mashabiki kama mashabiki. Mashabiki wa Tanzania na mashabiki sisi kiujumla tuna tabia tukija uwanjani tunakuja kupiga kelele na kuchati. Sio, umenielewa? Kwamba tunakuja na vipaza vile vitarumbeta, tunapiga makelele, mtu akipigwa tobo umerudisha mdomoni pe, ule sio shabiki, zile ni kelele.
Nini?
Tunaongoza kwa matusi, tunaongoza kwa kusema vibaya. Mpe mchezaji motisha, muimbe.
Ipe timu.
Ukishamuona anakosea muimbe. Sio, umenielewa? Kama tulivyofanya sisi. Sisi tulikuwa tunamuimba, tukawashawishi watu tuliokuwa nao, tukashawishi karibu nusu uwanja, tunamuimba Skudu Makudubela. Sio, umenielewa? Alichokifanya kila mtu kakiona. Hakuna mchezaji mbaya isipokuwa ubaya tunautafuta sisi mashabiki.
Yeah. Sisi mashabiki. Na ndio maana sisi tumeamua kuwaonesha kwamba nguvu ya mashabiki ipo.
Asanteni sana.
Asante, tunashukuru.